Hiyo ukiona mke wako anakukoromea, ukiona mke wako anataka maelezo ya kutosha, usiseme msumbufu. Na yeye kinachomsumbua ni pendo lililo ndani yake, ndio linalomtesa. Kwa hiyo akikwambia uko wapi, usiseme tu nakuja, kutoka wapi? Fafanua, kwa sababu huyu wa kitengo chake anataka pate maelezo ya kutosha. Pendo lililo ndani yake linamsumbua. Si unajuaga mwanamke akipenda haamini kama kuna wanaume wengine duniani, ni wewe tu. Alafu anaamini kila mwanamke anakupenda. Ndio maana hata wale wanao wakikusalimia vizuri anasema be careful, nimemwona yule amekusalimia, be careful, be careful. Kuna kitu nahisi. Kwa sababu kwenye mawazo yake anafikiri kila mwanamke anakupenda. Kumbe wanawake wengine wanamshangaa kwamba ulianzaje kupenda huyu sura kaa nani huyu? Ulianzaje? Yaani ulikosa wanaume kabisa mpaka ukaangukia kwa huyu sura kama yale masanamu ya kuuzia nguo kwenye maduka ya Wahindi. Ulianzaje? Lakini kumbe na yeye ana mashaka kwamba wanawake wote macho yako kwa mume wangu. Kinachowatesa ni nini? Pendo. Kwa kuna wakati akikufokea usiseme mimi usinifanye mtoto. No. Tabasamu kwa mbali, yani kwamba napendwa, yani mke wangu ananipenda. Wakati mwingine ingia chumbani, cheka huko, alafu narudi kwamba mke wangu ananipenda kabisa. Hakuna haja ya kupani kwamba usinifanye mtoto, usinichunguze chunguze, usinifuatilie fuatilie. Sio yeye. Pendo linafanyaje? Linamtesa. Ndio. Niliwaambia watu mahali fulani tulikuwa tunafundisha mambo ya ndoa.